Hija utaona iko mfunguo tatu, lakini kwa nini tunatoa mafunzo mapema? Natoa mafunzo mapema hasa hichi kikundi cha Al-Ikhlas Al-Hajj wa Umra, kwa sababu kumaliza kwa hija ndio kuanza kwa hija nyingine. Tumemaliza hija huu mfunguo tatu kwa mfunguo nne. Huu mfunguo nne tunaanza mafunzo kwa sababu kule Saudia kuna taratibu za kufupisha muda wa kuomba maombi. Mwaka huu wametoa tangazo kwamba mpaka mwezi wa Rajab iwe ndio mwisho wa kuomba kuingia. Huwezi kwenda hija mpaka tuanze kulipa mapema. Kwa hivyo tunatoa mafunzo haya ili kuwashajiisha Waislamu, kwa sababu ni wajibu wetu kuweza kujitayarisha na mapema kufanya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu waende hija, na Qur'ani imesema hivyo, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Kwa hivyo kufanya mafunzo haya ni matayarisho ya hija inayokuja ili iwe mapema zaidi kwa Waislamu. Tanzania imepewa nafasi ya 25,000 kwa Tanzania nzima, lakini mpaka sasa hivi tunakwenda hatufiki 4,000. Kwa hivyo utakuta kama kuna 20,000 zaidi. Kwa hivyo kufanya mafunzo mapema ni kuwainua watu na kuwazindua watu wale wenye uwezo wajue madhumuni ya hija na umuhimu wa hija. Taasisi nyingine za serikali kwa mafunzo kama haya kwamba waitikie mwitikio wa kuweza kuwaamsha wafanyakazi wao kwa kila aliokuwa ana uwezo wa kupeleka hija basi awe tayari kwenda hija mapema kabisa.
Jumla, kwanza tuwashukuru wenzetu wa taasisi ya Ikhlas na Benki ya Amana kwa kuja kushirikiana nasi katika lengo la kutoa elimu juu ya namna gani ya utekelezaji wa ibada ya hija. Kama tunavyojua kuna kazi na imani. Kwa hiyo wenzetu kwa ujumla wamejikita katika kuweza kuturahisishia kama mfanyakazi wetu anahitaji kutekeleza ibada ya hija, basi fursa hiyo ipo, lakini kama alivyosisitiza katika mafunzo yale, hija ni inataka mtu ambaye ana uwezo wa kutekeleza hiyo hija katika masuala mawili. La kwanza ni afya, la pili ni uwezo. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na uwezo, basi wasisite kutumia fursa hii ya kwenda kushirikiana na wenzetu kwenda kutekeleza ibada hiyo, na wale wasiokuwa na uwezo, basi Allah akiwajalia waweze kuitafuta na waweze kuja kupata hiyo fursa, lakini kama wamekosa, basi Allah nadhani atawalipa katika malipo ambayo yeye mwenyewe atakayoona yanafaa juu yao. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kuona kwamba ipo haja kupita na kuwaelimisha wafanyakazi na taasisi nyingine zote na mambo gani wanayotoa kama taasisi, lakini kwa mwananchi au mfanyakazi aweze kujua kwamba anahitajika nini akitekeleze kwa nyakati hizi ambazo tunazokwenda nazo.